Pia mshambuliaji Jonathan Sowah yule wa Medeama alikuja kucheza na timu yake, ilikuja kucheza na Yanga kwenye Champions League msimu ulioisha, naye anatajwa kujiunga na wananchi.
Lakini tukija kwa Mtasingwa, mchezaji ambaye yuko kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Huyu ni mchezaji ambaye aliitwa dakika za mwishoni kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa nje, si ndio? Unamwonaje Jo?
Ni mchezaji mzuri. Yeah. Yaani huhitaji kumwelezea sana, na nadhani platform kubwa ambayo aliipata Mtasingwa ni kwenye ile mechi ya Yanga.
Mechi ya finali.
Kwanzia kabla ya finali kuna mechi ile ambayo Azam alishinda 2-1 ya ligi, Azam na Yanga.
Yes.
Kutokea pale nadhani ndo platform yake kubwa ilianzia pale.
Okay.
Baada ya pale akaendeleza performance hata kwenye mechi zingine na hata kwenye mchezo wa finali akaendelea kuputa performance, na umeona ikamsaidia na yeye kupata national team call up, na watu wengi ambao wanafuatilia saizi nadhani kajitengenezea jina na uaminifu kabisa kutoka kwa fan base ambayo inafuatilia mpira wa miguu. Kwa sitoshangaa kama Yanga kweli wanamhitaji, sitoshangaa, lakini
Nafasi yake unaiona lakini kwa ndani ya kikosi cha Yanga?
ndani ya kikosi cha Yanga, yeah, ni mchezaji ambaye anaenda kuimprove squad. Unajua kuna wachezaji wanaenda kuimprove squad, alafu kuna wachezaji wengine wanaongeza tu idadi ya wachezaji kwenye kikosi.
Idadi.
Lakini yule ni mchezaji ambaye anaenda kuboresha kikosi kwa sababu anakupa option nyingine katika eneo la katikati.
Okay.
Kwa hiyo yes, anakupa option ya ziada katika eneo la katikati na ataenda kuongeza ushindani kwenye hiyo nafasi. Kwa maana ya kwamba pale sasa kuanzia Mudathir Aucho kuna mtu atakuwa ameongezewa ambaye ni wa maana. Oh, sasa hapo maana yake Mkude, Sure Boy watakuwa wameongezewa mtu, Mauya of course watakuwa wameongezewa mtu ambaye atakuwa ni mshindani katika eneo lao la katikati.
Mauya.
Kazini kwao kutakuwa kuna kazi zaidi.
Yeah, of course. Kwa sababu pia ukimwangalia vizuri na umri bado unamruhusu.
Hiyo ni advantage ambayo anayo.
Kwa sababu hapo katika hao wote niliowataja nadhani yeye ndo anaweza kuwa na umri mdogo kuliko hao wote niliowataja hapo. Kuanzia Shua, Mkude, Mauya, Aucho mpaka Muda.
Aucho.
Okay. Rose, naona matajiri wanaweza wakawa willing kumwachia kuondoka kirahisi.
Well, sio kirahisi, na kama watamwachia nitashangazwa sana. Na sio mimi tu, naamini watu wengi tutashangazwa. Unajua Azam sasa hivi wanaenda kwenye Champions League baada ya kuwa na msimu mzuri msimu huu ulioisha. Tunategemea walichokifanya msimu huu kikawe zaidi. Kama unafanya kitu kizuri, unataka kuendelea kufanya kitu kizuri, moja ya njia bora ni kubakiza wachezaji wako wazuri. Na Adolf ni moja kati ya wachezaji wazuri, anakupa game nzuri. Na hata kama ikitokea ameenda Yanga, mtu pekee ambaye ninaona anaweza akamsumbua endapo kama ataivaa pressure, unajua kwa mfano kama ataenda Yanga, anatoka timu ya Azam ambayo kidogo haina kelele nyingi, haina pressure ya mashabiki, anaenda Yanga akiweza kumove vizuri na hiyo pressure akaivaa, naamini anaenda kuwa mshindani mzuri wa Khalid Aucho. Na kama ataweza kuperform vizuri ndani ya muda mfupi, naamini ni kitu cha muda mfupi tu ataingia kwenye kikosi cha kwanza.
Okay, hayo ni kuhusiana na masuala ya usajili kule kwa mafande wa JKT Tanzania. Masau Bwire anatuambia usajili